Imetanda katika kijiji cha Usoma viungani mwa ziwa Victoria mjini Kisumu baada ya mwanamume mwenye umri wa miaka 30 kudaiwa kushambuliwa na kuuawa na kiboko akiwa kwenye shughuli ya uvuvi. Kulingana na nduguye, mwenda zake alikuwa katika shughuli ya uvuvi alipokumbana na mauti yake. Juhudi za maafisa wa KWS kumsaka kiboko huyo hazikufua dafu. Babake mwenda zake anasema huyu ni mwanawe wa pili kushambuliwa na kuuawa na kiboko na sasa anadai fidia kutoka kwa KWS. Wanakijiji wanadai kuhangaishwa na kiboko na hata mamba, wakitaka shirika la KWS kuchukua hatua madhubuti. Mwili wa mwenda zake umehifadhiwa katika chumba cha maiti cha Jaramogi Oginga Odinga.
Kiboko inatumaliza. Kiboko iliua mtoto wa ndugu yangu, leo imeua ndugu yangu. Oh. Kiboko imetumaliza. Oh, wajamaa, serikali tuone. Na huzuni sana mimi Hadija.